Ebana, mambo ni mazito kweli kweli, lakini ni mepesi kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hatujajua kwa Salamba, je, na yeye kwake ni mazito ama ni mepesi juu ya hiki ambacho tunakisikia kinachoendelea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Timu ya Simba inahusishwa na mchezaji ambaye alipita hapa Tanzania, lakini kwa sasa yuko MC Alger anacheza huko na inaonekana hapati nafasi mara kwa mara hivi. Sasa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakimtazama wanaona kama vile anawafaa hivi, wanamtaka wamrejeshe tena Tanzania. Anaitwa Kipre Junior, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakimbia sana akiwa anatokea pembeni, lakini mpira upo mguuni. Vipi Dominic Salamba, usajili kwake utakuwa ni usajili wa aina gani katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Mimi naitwa Cisco in Kings Media, lakini taarifa hii inapewa pia nguvu kubwa na Bati Quality. Fika kiwandani ili uweze kujipatia bati zilizoko bora kwa gharama nafuu, na ofa sasa mwezi huu wa kwanza ni nyingi mno kupita maelezo. Brother Dominic Salamba, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mungu anasaidia, uzima upo.
Mungu anasaidia. Uzima upo.
Anaitwa Kipre Junior.
Kipre Junior ni miongoni mwa vipaji halisi vya soka la Afrika, kwa maana kwanza ya makuzi yake ya soka, lakini pia utazungumzia age yake, lakini na experience ambayo ameweza kuipata.
Okay. Yes.
Ni miongoni mwa watu ambao ukiwaangalia unaona kwamba tunasemaga kwa lugha ya kitaalamu ni promising player.
Yeah.
Ni mtu ambaye unaamini kwamba baada ya muda fulani anaweza kufika katika level ya juu.
Yes. Yeah.
Uwezo wake, maarifa yake, kasi yake, na ni miongoni mwa winga ambayo anaweza kutokea kushoto au kutokea kulia, lakini ana uwezo mkubwa wa kufunga sawa katika maeneo yote mawili, na kuna wakati unaweza kumtumia hata nyuma ya mshambuliaji na baadaye akaweza kukusaidia.
Kulia.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wana vipaji vya hali ya juu. Changamoto alionayo ni kukosa kucheza kwa mara kwa mara. Hiyo ni changamoto yake. Hata wakati yuko Azam alikuwa na majeraha, akawa anakosa ile ya time ya kutosha, lakini pia amekwenda MC Alger na kwenyewe apati muda wa kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo ndio inafanya wakati mwingine kuweza kufubaza kile ambacho anacho, lakini akipata timu ikaweza kumwamini ikampa nafasi, basi ni miongoni mwa wachezaji ambao anaweza kwenye kila mechi akawa na assist au kuweza kupatia goli kutokana na uwezo alionao. Kwa hiyo ni vipaji halisi vya Afrika katika soka la Afrika.
Hapo ndipo ambapo tulikuwa tunapataka. Umekiri kwamba ni miongoni mwa vipaji halisi mno kutokea ndani ya ardhi ya Afrika. Umeelewa vizuri eh? Lakini huyu mchezaji kule alipo MC Alger ni kama vile hapati nafasi. Ikumbukwe hata Azam FC umesema alikuwa pia hapati nafasi mara kwa mara, lakini ni miongoni mwa wachezaji bora mno. Sasa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bwana, jicho lao wamelitupa hapo. Wameshaanza mazungumzo na MC Alger ili waweze kumpata mchezaji huyu kwa mkopo. Je, dili hili kwako nalichukulia kama dili la aina gani ukitazama football ambayo iko katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na mchezaji mwenyewe aina ya mpira anaopenda sana kuucheza?
Unajua changamoto ya soka la kisasa linaamuliwa zaidi sio na wachezaji isipokuwa na mbinu za walimu.
Ndio. Very sure.
Yaani unaweza kuwa na mchezaji ukamwangalia kwenye kile ambacho anacho, lakini kikawa akiendani na ambacho anakihitaji mwalimu.
Yes.
Utakuwa ni shahidi hapa katikati kipindi ambacho yuko mwalimu Gamondi Yanga na mtu kama Kibwana Shomari, uliona kama Gamondi angeendelea kuwepo basi pengine Kibwana sasa tulikuwa tunaongea vitu vingine.
Ndio. Yeah.
Lakini je, kwa kile ambacho nacho sio kipaji, ana uwezo. Kwa hiyo ni mbinu. Kwa hiyo ukiangalia nafikiri changamoto anayokutana nayo hata kule MC Alger ni pamoja na mbinu za mwalimu aliyeko kule. Ni mwalimu ambaye amekuwa akitaka aggressiveness, akitaka direct football, hataki vitu vingi na akiamini hasa kupitia pembeni. Kipre sio mzuri sana kwenye cross, zile long cross. Ni mtu ambaye anataka aingie, apige short cross, asupport, apige penetration pass, ni mtu namna hiyo. Lakini kule ukiangalia wanaamini zaidi katika matumizi ya nguvu na kasi.
Yes.
Ni mtu ambaye aweze akakupa kasi hiyo moja kwa dakika 45.
Ndio.
Atakupatia dakika 5, ataka dakika 5 za kutulia hivyo hivyo, yani anacheza kwa vipindi.
Yeah.
Kwa hiyo imemfanya ashindwe kupata nafasi. Sana sijui Simba mwalimu Fadlu yeye amekiona kitu gani. Inawezekana pengine mpaka unaamua kumtaka mchezaji kwa mkopo, manake lazima ni kipindi cha dirisha la usajili dogo, manake mwalimu atakuwa ameshirikishwa na ameweza kuona. Manake mara nyingi sajili nyingi ambazo zinatokea kwenye dirisha dogo ndio ambazo zinakuwa zinahusika sana na walimu, lakini zile za dirisha kubwa zinakuwa ni za viongozi mara nyingi. Tushazoea kuona hivyo. Kwa hiyo pengine mwalimu atakuwa ameona kile ambacho anakifanya akaona aweze kumtumia. Na ukiangalia upande wa Simba bado hakuna namba nzuri kwa winga zao. Ukimwangalia Kibu ni kama ana vipindi, kuna muda atakupa kitu, kuna muda akupe, yani ile end product inakuwa sio nzuri, lakini atakusupport zaidi kwenye kukaba. Ikifika unataka umtumie mbele inashindikana. Ukiangalia Mukwala ni Mutale, tumeweza kumuona ni mbio tu, lakini hawezi kuimprovise.
Ile final product imekuwa sio bora. Kwa hiyo ukimwangalia nani Chasambi, kuna kipindi alianza vizuri na mwenyewe kama vile anakosa mwendelezo, aidha kutokana na kukosa kujiamini. Kwa hiyo wanahitaji mtu ambaye atakwenda kuongeza option, na mpaka sasa ukiangalia matokeo yao mengi wakiamua kupita pembeni wanatumia wing back, kwa maana Shomari Kapombe pamoja na Mwalimu Hussein. Kwa hiyo pengine mwalimu ametaka mtu ambaye atakuja kusaidia hilo eneo na hasa kwenda kuwachachafya wa hizo timu pinzani, akaona bora aweze kumchukua, na ukizingatia tayari analijua soka la Tanzania, amekaa kwa muda mrefu, amezoea mazingira, kwa hiyo haitamchukua muda mrefu, tofauti na kule Algeria ambako inakulazimu uanze kuadapt vitu vingi kabla ya kuingia kwenye mfumo.
Sawa, sasa wewe ukimtazama huyu Kipre Junior, usajili huu kama utakwenda kutimia, Simba watakuwa wamefanikiwa ama watakuwa wamefeli? Mtazamo wako?
Mimi ukiniambia kwa maana ya ubora wa mchezaji, bila shaka ni miongoni mwa wachezaji ambao timu yoyote Tanzania ingetamani kuweza kuwa naye. Ana ubora. Sasa kitu namna gani atakwenda kutumika, hilo ni jambo lingine. Ndio nikasema kwamba mimi nikiangalia kwamba Simba wamekuwa wakicheza na plani yao na wanakoelekea, sifikiri kama ni usajili sahihi, sio bora. Kuna usahihi na ubora. Lakini sasa sijajua Mwalimu Fadlu anakuja na kitu gani. Kuna wakati walimu wana tabia ya kubadilisha wachezaji majukumu yao. Nadhani unalifahamu hilo. Naona tumeweza kuona likifanyika katika maeneo mengi, baadhi ya watu. Faisal alipokuwa Yanga huko nyuma, akaja Mwalimu Nabi, ni vitu viwili tofauti kutoka kwenye kiungo wa ulinzi mpaka leo kuwa kwenye miongoni mwa viungo washambuliaji ambao ni hatari ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kila mwalimu ana kitu anachokiona. Kwa hiyo pengine tusubiri Mwalimu Fadlu ameona nini ambacho atakwenda kukitumia. Unaweza kuwa unamzungumzia hapa kama ni winga, kumbe anamuona kama ni second striker. Na akaja akamtengeneza, akaja kupatia matokeo, ukashindwa kuzungumza. Kwa nafikiri ni kijana bora, ana uwezo. Sasa uwezo wake utakwenda kutumikaje? Basi tumwachie Mwalimu Fadlu kama atampata. Lakini binafsi nafikiri ni miongoni mwa watu ambao ninawahusudu na wanastahili kuja kwa soka Tanzania kutokana na ubora walionao.
Swali langu la mwisho kwako, nani kama watatua, unadhani usajili huu Simba watalenga sana wapi? Kwenye mashindano ya ndani kwa maana ligi kuu ya soka Tanzania bara, kombe la FA kwa maana la CRDB pamoja na mashindano ya ndani, ama utalenga sana kuwasaidia kwenye mashindano ya kimataifa?
Obviously kwa Simba huwezi kusajili kwa ajili ya FA, Mapinduzi na makao nafikiri washiriki au kombe la ligi. Kwa level hizo, manake ukiona wanapambana manake ni katika kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kusogea katika hatua za juu kwenye michuano ya kimataifa. Ukumbuke kwamba walikuwa wanatamani kufika nusu finali ya kombe la klabu bingwa ikashindikana, wameingia kombe la shirikisho, basi na kwenye pia wale wafike nusu finali. Kwa hiyo wanatamani kuona kwamba wakisogea kutoka kwenye hatua ambazo walikuwa wanaishia huko siku za awali. Kwa hiyo obviously unapochukua mchezaji yoyote yule wa kigeni, malengo kwa Simba na Yanga ni kuhakikisha kwamba anakwenda kuwasaidia katika michuano ya kimataifa.
Sawa, Kings Media ni miongoni mwa watu waungwana sana kwenye masuala ya mikeka, na sisi tunapenda kujamvika vile vile na Salamba. Ni kwa namna gani pia watazamaji wa Kings Media wanaweza pia kunufaika kama sikupata bahati ya kuwa miongoni mwa watu ambao wanashiriki na kunufaika zaidi na Betika ama Jamvika na Dominic Salamba?
Nafikiri kwa wale ambao hawajawahi kabisa, wanasema si vibaya kujaribu na sio kuanza. Yaani watu jaribu. Unajua mtu anaweza kawa anasikia tu Jamvika na Salamba, Jamvika na Salamba, afu hajui ni kitu gani. Kumbe tu 1000 yako, 5000 yako inaweza kujikuta inabadilisha maisha yako yote. Inakutoa kutoka kwenye watu ambao wasioheshimika kwenda kwenye watu wakubwa. Na kuna msemo ambao unapenda kusema kwamba pata hela ili ujue kwamba una ndugu wengi. Unaona, kwa nafikiri cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia, lakini kubwa, chukua simu yako tu. Ingia kwenye uwanja wako, andika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, namba kampuni 610 251 28, 610 251 28. Kwa dhana ambayo utaweka kwa siku ni shilingi 1000, unapata jamvi ambalo linakuwa lina odds 5 na odds ya 50 plus. Lakini pia kuna VIP ambao ni shilingi 30,000. Lakini kwa wewe ambao unataka kulipia kwa wiki nzima, badala ya shilingi 7,000 unalipia shilingi 5,000. Na ukiamua ulipie kwa mwezi mzima tusisumbuane, unalipia shilingi 15,000 kwa siku 30, wajipatia odds zako kila siku saa 5:30 asubuhi. Na kwa wale VIP ambao ni staff, shilingi 30,000 kwa siku 5 unapata odds 5 na bonus kibao ambazo unapata zinakuwa za uhakika kwa asilimia 99. Cha kufanya, endelea kutufuatilia ili uweze kunufaika na wewe miongoni mwa watu ambao wanakwenda kuanza mwaka na msemo ambao kama hautajipanga basi watu watakupanga.
Bwana sawa, hivyo ndivyo ambavyo mimi nakwambia Jamvika na Salamba 2025 ni ya moto kweli kweli, na ndio maana Jamvika na Salamba 2025 naambiwa usipojipanga utapangwa. Kwa heri.
Tana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekizi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.